Naam, ni saa 7 mchana Afrika Mashariki, sawia na saa 6 adhuhuri Afrika ya Kati, na ni ishara wazi kwamba wakati umewadia wa kuzipata taarifa zetu mwendo huu wa saa 7. Jiunge nami hadi tamati ni kupashe kwa utendeti. Langu jina ni Harun Thoya, lakini kwanza tupate muktasari. Teknolojia mpya ya uchimbaji mawe yatoa ajira kwa wengi, japo ina changamoto zake. Siasa za mwaka wa 2022 za pamba moto, huku wananchi wakitoa mapendekezo yao na mapema. Na leo hii pia tunayo makala maalum ambapo tumepata kuwauliza wananchi, je, wanavaa barakoa kujikinga dhidi ya ugonjwa wa korona au wanavaa barakoa ili kuogopa ama kuepuka ile mitego ya polisi? Na mtazamaji, jiunge nami ni kupashe kwa tendeti hadi tamati, na tunaanza na taarifa kwamba ni afueni kwa wachimbaji mawe katika kaunti ya Kilifi baada ya uvumbuzi wa teknolojia mpya ya uchimbaji mawe katika kaunti hiyo. Wachimbaji mawe hao wanaelezea kuwa uvumbuzi wa grinders katika kuchimba mawe umekuwa afueni kubwa na kuwafanya waache zile mbinu za kiasili za kutumia vifaa butu kuchimba mawe hayo. Mwanahabari wetu Peter Kamau aliweza kujumuika na baadhi ya wachimbaji mawe na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Waliosema mgeni njoo mwenyeji apone hawakukosea, kwani ujio wa teknolojia mpya ya uchimbaji mawe kwenye machimbo ni afueni kubwa. Kulingana na wachimbaji mawe katika eneo la Mtondia, wanaeleza kuwa utumiaji wa viberenge ukipenda graders umerahisisha kazi.
Yaani mtu anaweza tumia hiyo mashini akakata mawe 1000 kwa masaa 6. Sasa madogo, nikajiuliza mimi natumia saruru. Saruru hili nachimba mawe 30 kwa masaa 12. Hasa kwa masaa 6 mawe 1000, hiyo mashini hiyo ni nzuri sana na ni maana sana kwa sisi tufanyie kazi. Wakati ule nikijifunza nilikuwa kwa siku kwa masaa 12 kutoka saa 1 mpaka saa 12 jioni. Ilikuwa tuna kata mawe kama 800 nikiwa naanza kujifunza, naanza kuwa fundi yani kama 800. Lakini kwa sasa venye nimejua ufundi ule naweza kata mawe 1200 kwa masaa 12.
Kando na kuwa graders zimerahisisha kazi, wanaendelea kueleza kuwa vifaa hivi vina changamoto si haba.
Kwa mfano sasa, hili jiwe likiwa hivi lanunuliwa na shilingi 7. Shilingi 7 hiyo ni sawia na lile lenye lilikuwa la chimbwa la mkono. Mkono ulikuwa pia bei hiyo hiyo shilingi 7. Lakini lile la mkono ilikuwa unatumia nguvu zako wewe mwenyewe, hautumii stima wala fundi mwenye atakupasulia jiwe lile. Ilikuwa wewe mwenyewe ndio fundi, wewe ndio stima. Ikawa ni shilingi 7. Ikawa kidogo iko na afueni wakati ule. Lakini sasa hii jiwe hili latumia token, fundi kulikata ni pesa, yule atakayeligonga hapa kulitoa ni pesa. Sasa huwa kuna ugumu kidogo upande wa hiyo bei, kwa sababu bei yenyewe ikiwa 7, hiyo token ya jiwe hili yakiwa 1000 huwa ni token ya 1000. Hiyo ni shilingi imetumika. Operator kukata jiwe hili mpaka liwe hivi likiwa limegongwa ni shilingi 3 na sumni pamoja na yule mgongaji. Ukichanganya hiyo shilingi ya stima, hiyo ni shilingi 4 na sumni. Halafu hapo kuna mwenye shamba anachukua shilingi na sumni, hizo ni 6. Kuna loda yule atakayelirusha ndani ya gari anachukua sumni, inakuwa ni 6 na sumni. Hasa ukiuza shilingi 7, faida yako ni sumni tu. Sasa inakuwa kidogo hii bei inaumiza sana kiupande huo.
Hii changamoto ambayo tunapata huku kwetu kuhusu hizi grenda, kusema kweli yani mimi sioni mafanikio yote kwa sababu sasa hii grinder kama inavyosemekana sana sana ukitumia kama unakata na hii grinder ni wewe uko na mask, kama jina ambalo tunatumia sana sana kama barakoa, hizi barakoa hasa.
Sasa kama mimi kwa mfano mimi sina sana sana hizi grinder hata ziko na madhara. Kuna kwa mfano kama hii grinder inaweza kuwa imeharibika switch na umeweka mahali inaweza shtuka yenyewe, inaweza kuumiza hivyo hivyo. Isitoshe kama imeisha na hujajua kama imeisha, inaweza kushtuka ikakukata. Kwa mfano kama kuna mwenzangu tayari hapo nilikuwa nakata naye ilimuumiza vibaya sana.
Wakizungumza na kituo hiki, wafanyabiashara hao wameitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuwasaidia katika kutatua matatizo yao.
Kwa hiyo ningeomba Bwana Mheshimiwa Kingi ashikane na wale wenzetu wa upande ule 01, Bwana Mheshimiwa Joho. Wakishikana hao, bei ya haya mawe yatapanda.
Nikiripotia kutoka Mtondia Maweni, mimi ni Peter Kamau.
Na bila shaka ni swala ambalo linahitaji kuangaziwa zaidi. Tukiachana hayo, tuingie katika masuala ya siasa, na tunaanza na taarifa kwamba vijana katika kaunti ya Kilifi wameelezea malalamishi yao na kusema kwamba hawatashiriki kamwe zoezi la upigaji kura litakaloandaliwa mwakani ifikapo mwaka wa 2022. Vijana hao walieleza kuwa wagombea wa nyadhifa mbalimbali hutoa ahadi ambazo mwisho wake huwa hazitimizi kamwe. Mwanahabari wetu aliweza kuzungumza na vijana na baadhi ya wananchi katika kaunti ya Kilifi, wadi ya Tezo, na hii hapa taarifa kamili.
Kassim Kiponda
Ni vijana katika wadi ya Tezo, kaunti ya Kilifi, wakielezea kuwa ifikapo mwakani hawatashiriki katika zoezi la upigaji kura. Mojawapo ya sababu zinazowafanya vijana hao kususia zoezi hile ni kile wanachodai kuwa ahadi za uongo kutoka kwa wanasiasa.
Mimi naitwa Chailaki na natokea hapa area Mtondia, Tezo ndo nyumbani hapa. Kuna mengine ametimiza na kuna mengine bado. Maybe tukimchagua saa hii next year, hiyo miaka 5 ambayo inakuja anaweza fanya zaidi venye amefanya saa hii.
Ahadi alizoahidi mheshimiwa wetu hapa MCA Tom Chengo, karibu nusu ya zile alizoziahidi amezitekeleza. Ni vile tu mtu huyo, lakini uzuri wake huyo MCA ni kwamba lolote lile analotekeleza kwa zile ahadi alizokuwa amezoea huwa anaziweka kwenye mtandao. Hasa wengi labda watamlaumu kwa sababu hawajatembea kule anakotekeleza hizo ahadi kule anakozitekeleza, wao hawatembei huko. Hasa ikiwa kwa mfano hasa mimi ni mkaaji wa hapa Mtondia. Sasa mradi mwingine yeye ameutekeleza sehemu za Ngerenya. Kule Ngerenya watu wameshauona, wewe ambaye uko hapa hujauona. Hapa tayari hapa tumeona mabirika ya maji hapa, kila sehemu ameweka kituo cha maji, watu wanapata maji kwa hali njema. Na mtu tukimchagua, mheshimiwa yote tukimchagua, kipindi kimoja huwezi kutekeleza mambo yote hayo. Kwa hivyo unaweza kutekeleza aidha nusu ama robo tatu, lakini anapopata nafasi tena nyingine anaweza kamilisha hiyo kipindi hicho chingine. Sasa tukiwa tutabadilisha leo, tubadilishe huyu aanze kivyake, mwingine naye pia abadilishe hivi, itakuwa haina maendeleo chochote, kwa sababu atakayeshika asema wacha mimi nami nianzishe miradi yangu. Hasa miradi inarundikana ya nusu nusu, ambapo hata hazitatekelezeka chochote, isipokuwa tu ni kule mtu aseme mimi nataka kufanya hivi na hatafanya chochote. Hawa vijana kama viongozi hawa viongozi kama wangeweka vikundi ya hawa vijana ikawauliza ni mradi gani ambao mnataka tumtekeleze, ili kwamba wakifanya, maana mtu akiwa yuko na kazi ni vigumu kwamba aende akakae tu kijiweni namna hii aambue mpaka jioni, itakuwa ni vigumu. Lakini akiwa hana kazi yoyote ya kufanya, basi akipata shilingi 50 enda tukua mgoka asema wacha nipoteze mawazo, basi unamwona yeye yuendelea tu na mambo yake tu, endelea endelea endelea, mara hivi zishampanda, ndio waona basi hata mahali anapopita utajua kwamba huyu kijana huyu hayuko sawa.
Kando na hayo, vijana hawa wanaelezea changamoto zinazowakumba katika kazi yao ya bodaboda na kutaja kuwa zimechangiwa na uongozi mbaya wa viongozi waliowachagua.
Kwa venye mnaona hapa ni Cooperative Labor Mtondia. Sasa chenye nilikuwa naomba MCA Wetu kuna vitu vingine alitufanyia, lakini kuna vingine bado hajatufanyia. So ningeomba yani kama itawezekana huu mwaka wenye huu mmoja mwenye umebaki aweze kutimiza hayo malengo, na sisi tu yani tuwe tuko huru na sisi. Wajua kuna vitu vingi ambavyo MCA atufanyie. Mimi mwenyewe hapa, mimi niko na talent. Sasa tunakosa ile support. Mimi ni actor, mimi ninacheza acrobatic, niko na michezo mingi nacheza, lakini sasa tunakosa ile support. Sasa naomba MCA wetu kama itawezekana na venye ananisikia ajaribu kutufuatilia, na kama inawezekana tuonane naye, tuongee, tuone venye atatusaidia.
Je, ni lipi suluhu mwafaka litakalotatua shida hizi? Je, ni kwa kususia kupiga kura? Kassim Kiponda Hamis, Kaunti ya Kilifi.
Na mtazamaji, tupate mapumziko kiduchu, kisha tukirudi tutakuwa tunazamia katika habari za biashara. Usiende mbali.
Nakwambia aje? Na ulimjibu? Nani wewe analia hapo nyuma? Ni mtoto. Usikate, mpatie simu. Hello Junior. Okay. Patia mama simu.
Cheki, usikate.
Usikate, ongea, ongea sana.
Usikate.
Wakenya hapitwi na stories. Story bonus imerudi na madrama na mavideo. Ongea zaidi au ongeza bundles kwa laini yako ujipatie 200% story bonus plus 200 MB YouTube free kila siku.
Witingisa. Ona, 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 lazima uone.
Nawe kila wakati.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuzamie masuala ya biashara, na tukianza tu ni kwamba wafanyabiashara wa bodaboda katika kaunti ya Kilifi wanalalamikia ongezeko la mafuta ya petroli katika vituo vya mafuta. Wafanyabiashara hao pia wamelalamikia njia mbovu katika maeneo yale ambayo wanasafirisha wateja wao na kuiomba serikali ya kaunti ya Kilifi ikishirikiana na zile serikali za wadi iweze kushughulikia swala hilo. Mwanahabari wetu Andrew Mbuvi ana taarifa kamili.
Ongezeko la bei ya mafuta ya petroli limekuwa changamoto kubwa nchini. Sekta ya bodaboda ni miongoni mwa sekta ambazo zimeathirika pakubwa. Wafanyabiashara ya bodaboda katika kaunti ya Kilifi, wadi ya Tezo, wanaelezea kuwa kazi yao imeathirika pakubwa kutokana na ongezeko la bei ya bidhaa hiyo.
Maana sasa hata ukiangalia mafuta yako juu, wanunua lita moja 125, wateja hawapatikani, so tunaumia kila upande.
Kazi ndio zimeshuka. Kazi zimeshuka sana sasa. Mafuta yamepanda bei, lita moja ni 125, kazi hakuna.
Fauka ya hayo, wanabiashara hao wanalalamikia barabara mbovu katika maeneo yao ya kazi.
Kwa sababu ukiingia kule mara pikipiki shatoboka tayari, mara ishingia kwa shimo, uko na abiria mara wanini, yani kama watembea na ile pikipiki unampata yani warudi huku mara warudi huku, huwezi kupishana mwenzako vizuri. Kwa hivyo tunataka kama kitu kama hizo, kama barabara, na kama tuangalie kama sisi pia wananchi, wewe tutataka kufanyiwa kama kitu kama hivyo, tukishukuru sana.
So kuna barabara za kutoka Majivuni kuelekea huko juu. Hizo barabara ziko na mchanga mwingi sana kiasi cha kuwa ukipitisha hata bodaboda, yani unapata shida ukiwa na mteja, unapata shida sana. Usipokuwa makini unaweza kuanguka na mteja wako. So hizo barabara hazijatengenezwa, ziko na mchanga mwingi.
Wameiomba serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia mwakilishi wadi ya Tezo kushughulikia suala hilo haraka iwezekanavyo.
Mimi nataka ile kitu ambayo namwambia atutengezee barabara ili tuendeleze kubeba wateja wetu, hatutaki walaumu sisi.
Andrew Mbuvi, Kilifi.
Na tukisonga mbele katika masuala yanayofungamana na biashara pia ni kwamba Wafanyabiashara katika soko la Tezo wameiomba serikali ya kaunti ya Kilifi ikishirikiana na ile ya wadi ya Tezo kuja pamoja ili kutatua masaibu yao katika soko lile. Wafanyabiashara hao wameelezea kuwa wana ukosefu wa mahala pa kujisaidia miongoni mwa masuala mengine. Mwanahabari wetu wa biashara Mugure Thuo anatuarifu zaidi.
Ni kilio cha wafanyabiashara kwenye soko la Tezo, kaunti ya Kilifi, wakielezea masaibu yao kwa serikali ya kaunti.
Hatuna soko kabisa hapa, hatuna soko. Na lingine pia hapa, hata kama mvua ikinyesha hapa, mvua tunapata shida, maana kuna maji ni mengi hapa, hatuna mahali pa kujisaidia. Na pia kama tungewezekana tungepata mahali pa kutujengea soko, maana hapa hapa lipo tunafanya biashara na tuko road reserve, which means hatuna mahali pa kuweza tutenge mahali special tufanye biashara. Kwa kama itawezekana basi hawa ambao sasa wanapigania kura watu angalie watu wa Tezo, maana ile hali ambayo tunapitia hali ngumu. Hata kama sasa mtu atakuja asema atatumwagia mchanga. Utatumwagia mchanga na huko hujajua maji njia itatoka wapi, hayo maji yatatoka na wapi? Haya, simu utatuletea tenti. Unatuletea tenti, utaziweka hizo tenti? Kwa sababu hapa tulipo tayari tuko road reserve. Leo unatokea tenti, ushaingia kwenye mamlaka, tunajua tunatolewa, maana ambapo hapa mali ni barabarani. Tutakuwa umetusaidia gani? Tutakuwa umetusaidia vipi? Kwa cha muhimu hapa ni sisi tunachoomba sisi watu wa Tezo hapa. Tunaomba tupate choo na tupate mali tufanye nayo, tufanye biashara. Na kama tuendelea basi kuishi hapa, sisi tunaendelea kuishi hapa, basi haya maji yanatusumbua, tutapata shida.
Wafanyabiashara hawa wanahoji kuwa kando na kupeleka malalamishi yao kwa wahusika, bado suluhu halijapatikana.
Hapa ni sokoni, but hii soko inaonekana ni kama ni uwanja wa mwenyewe. Kila jioni tunalipa shilingi 20, na ikifika Mondays, kwa sababu ni market day, county inakuja kuchukua pia pesa yao, na sasa tunashindwa, wanachukua pesa na hatuna mahali, hatuna hata shade. Ukiangalia mahali kama kwa Charamai wamejengewa, ukiangalia Matsangoni wamejengewa, sisi hapa tuko kwa jua, halafu tunakuja tunakusanyiwa pesa na watu wa county. Zile za yule mwenye shamba tunajua ni kwa sababu ametupatia mahali yake, lakini hizi za county hatujui zinaenda wapi na zinafanya nini na zinatusaidia kivipi.
Kando na hayo, wafanyabiashara hao pia walieleza kuwa kuna haja kwa serikali ya kaunti ikishirikiana na uongozi wa wadi ya Tezo kuwahakikishia usalama wanapoendelea na biashara zao. Nikiripotia habari za biashara, mimi ni wako Mugure Thuo.
Na leo hii pia tunayo makala maalum ambapo tumepata kuwauliza wananchi, je, wanavaa barakoa kujikinga dhidi ya ugonjwa wa korona au wanavaa barakoa ili kuogopa ama kuepuka ile mitego ya polisi? Kulingana na hii korona vile ambavyo iko na vile ambavyo kuna sheria ambazo zimewekwa kudhibiti korona kama kuvaa maski, kusanitize. Je, sheria hizi zinafuatwa na wale abiria ama hata nyinyi ambao mnaendesha hizi pikipiki ama ni vipi?
Sheria zile hasa sisi waendeshaji pikipiki huwa tunazifuata sana, kwa sababu nikibeba mteja mimi nahakikisha amevaa barakoa na mimi mwenyewe nikiwa na barakoa. Hata hapo ukiona unaona niko na barakoa yangu. Lakini matatizo inakuja pale wakati umebeba mteja wako ukienda kama nyanja za kama Kilifi kule na unakutana na askari wa barabara, yeye atakuulizia kitu chenye anajua kabisa wewe umetimiza zile ahadi za corona, lakini yeye atakuulizia tena maswali hayo hayo ya corona kwamba mbona umebeba abiria akiwa hajavaa viatu, kitu kama hiyo. Sasa sijajua kama kuna sheria ya abiria akikosa kuvaa viatu sijui corona inamuingia, ili hali huwa askari yule ametarget tu kutoa kitu kidogo. Hizo ni shida tunapitia sana.
Na kuna swala lingine kuhusiana na hii kazi yenu ya bodaboda na hii corona ni kwamba wengi wenu tumepata kuuliza maswali, wanasema kwamba wanavaa maski ili kwamba wasishikwe na polisi na wala wasikujikinga na corona. Je, hali ni kama hiyo kwako ama ni vipi?
Hiyo ni kama kwangu haiko, hiyo ni kama porojo tu, kwa sababu wengi wataongea mengi, lakini ukweli ni kwamba bodaboda ni binadamu, na wakati kama serikali imetoa sheria za kujikinga na corona, kila mtu huwa anasikiza na anaelewa.
Kwa hivyo hiyo huwa ni porojo tu.
Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, kisha tukirudi mwanahabari wetu wa michezo atakuwa anatupeleka moja kwa moja hadi viwanjani.
Yes. Usingizi unanisumbua hata mimi. Usingizi unaniua. Sababu Chalas! Karibu mipe mimi heart cancer.
Si ni Otos unanidanganya niko na moto huku ndani.
Otos, kumbe wewe pia niko na chako. Chako ni bananas.
Niliwaambia yogurt ni moja tu. Yani?
Yogo yogo.
Yogo Yogo Yogurt from Molo Milk comes in three flavors: strawberry, vanilla, and banana. So sweet, so natural, you won't want to share.
Shabiki wa spoti, uko wapi? Huu mchongo ni wako. Kwa kupata habari kemkem za spoti kutoka nyuga zote nchini na ughaibuni bila kutumia bundles nyingi, ingia ndani ya Facebook app yako, like and follow Fabian Mwiti ili upate kufahamu matukio yote yanayojiri dakika hii ulimwengu mzima. Iwe ni ligi kuu Uingereza, La Liga na Bundesliga na zingine zote.
Triple ameshazunguka pale pale, anaitoa nje. Oh, in! Fra Vieira.
Kuwa wa kwanza kujua tetesi za wachezaji, matokeo ya mechi, uchambuzi wa kina na ratiba za mechi mbalimbali. Kipenga kimepulizwa, twende tukashabikie timu zetu ndani ya Fabian Mwiti Facebook page, ukiletewa uhondo hadi sebuleni mwako.
He could play for any team, in any league, in any land in the world.
Na mpenzi mtazamaji, kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, nami sina budi ila kutamatisha taarifa zetu mwendo huu wa saa 7 mchana. Nimekuwa wako Harun Thoya, lakini kabla niondoke studioni nimshukuru sana mwelekezi wangu Ali Chiriba, na pia vile vile nitakuaga kwa kusema paka mwenye malengo hamli panya mwenye mimba. Tafakaria.